Hivi unafahamu makosa ambayo wajasiriamali huwa wanafanya wakati wanaanzisha biashara ya duka la rejareja? Video hii nitakueleza makosa 12 ambayo baadhi ya wajasiriamali huwa wanafanya wakati wanaanzisha biashara ya duka la rejareja. Na kuomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Namba 1 ni kutotambua fursa za kuanzisha biashara ya duka. Fursa za kufanya biashara ya duka huwa zinaonekana kwa kuangalia zaidi changamoto wanazozipata wateja wa biashara ya duka. Sasa usipotambua fursa ya kufanya biashara ya duka, unaweza kushindwa kuwapata wateja au kuwapa wateja huduma ambazo zinakidhi matakwa yao. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu fursa za kufanya biashara ya duka la rejareja. Namba 2 ni kutokuwa na malengo ya kuanzisha biashara ya duka la rejareja. Usianzishe biashara ya duka la rejareja bila ya kuwa na malengo. Usipokuwa na malengo ya kuanzisha biashara ya duka la rejareja, kuna uwezekano wa kukosa msukumo ambao utakao kufanya uweze kufanikiwa kuwa na biashara nzuri ya duka la rejareja. Namba 3 ni kutokuwa na hamasa ya kutaka kufanikiwa. Usianzishe biashara ya duka la rejareja kama hauna hamasa inayohusiana na hiyo biashara. Ukiwa na maono ya muda mrefu ya kitu gani unataka kufanya na dhamira ya kufikia hayo maono uliokuwa nayo, sasa hapo unakuwa na hamasa kubwa ya kufanikiwa katika uanzishaji na uendelezaji wa biashara ya duka la rejareja. Nne ni kutochagua kundi la wateja wa duka la rejareja wa kuwahudumia. Usianzishe biashara ya duka la rejareja bila kuchagua kundi maalumu la wateja wa kuwahudumia. Ni muhimu uwe na majibu ya maswali yafuatayo kuhusiana na wateja unataka kuwahudumia. Kwanza ni hao wateja wako ni wateja aina gani ambao umewachagua. Pili, hao wateja wako sehemu gani au maeneo gani ya ambao hao wateja wapo. Tatu, je, unatumia njia gani kuweza kuwasiliana au utawasiliana nao vipi hao wateja ambao umewachagua? Na nne, unafahamu mahitaji ya hao wateja au uelewe utaratibu utakaotumia kufahamu mahitaji ya wateja. Na mwisho namba 5 ni uweze kuhakikisha kuwa unatosheleza mahitaji ya hao wateja. Sasa hili ni jambo la muhimu sana unapoanzisha biashara ya duka la rejareja. Namba 5 ni kutofahamu mahitaji ya wateja wa duka la rejareja. Sasa usianzishe biashara ya duka la rejareja bila kufahamu mahitaji ya wateja wa duka la rejareja. Jaribu kufanya survey ili au kuwa interview watu mbalimbali ili uweze kufahamu. Kwanza ni aina ya bidhaa au huduma ambazo wanapenda. Pili ni aina ya vivutio ambavyo wateja vinawavutia zaidi kwenye biashara ya duka. Tatu ni bei, lazima ujue bei zenye mvuto, bei zinazoweza kuwashawishi wateja kuja kwenye duka lako. Na mwisho ni kufahamu muda wa kufungua na kufunga biashara yako ili uweze kuwavutia wateja. Sasa ni muhimu sana ufahamu mahitaji ya wateja wa duka la rejareja. Sita ni kutokuwa na uwezo wa kutosheleza mahitaji ya wateja. Sasa usianzishe duka la rejareja kama hauna uhakika utakuwa na uwezo wa kutosheleza mahitaji ya hao wateja. Kwa sababu kutosheleza mahitaji ya wateja inabidi uwe na mtaji wa kutosha. Kwa sababu usipokuwa na mtaji wa kutosha kutakuwa na mapungufu mengi kwenye biashara yako. Kwa hiyo Kama una mtaji wa kutosha, inakuwa ni rahisi kuweza kuhakikisha unakidhi au unatosheleza mahitaji ya wateja wa duka la rejareja. Naona tuchukue short break, yani mapumziko mafupi, alafu tutaendelea kuangalia mambo au makosa ambayo yanafanywa na baadhi ya wajasiriamali wanaoanzisha biashara ya duka la rejareja.
Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television.
Sasa kabla ya break, kabla ya mapumziko, tuliangalia makosa 6 ambayo yanafanywa na baadhi ya wajasiriamali wakati wanapoanzisha biashara ya duka la rejareja. Sasa tuangalie kosa la 7. Kosa la 7 ni kutofahamu ushindani uliopo kwenye biashara ya duka la rejareja. Unapoanzisha biashara ya duka eneo fulani, inabidi ufahamu ushindani utakaopambana nao katika hilo eneo, kwa sababu utakuta tayari kuna maduka mengine yapo ya rejareja. Sasa kuna ushindani unakuwepo, kwa hiyo ni vizuri ufahamu kwa kuna maduka mengine utayakuta na kuna ushindani. Kwa hiyo ukifahamu sasa inakuwa rahisi kwako kuweza kujipanga ili uweze kupambana na huo ushindani. 8 ni kutofahamu mikakati ya kupambana na ushindani wa biashara. Kwa hiyo haitoshi kufahamu, unaweza ukafahamu kuwa kuna ushindani wa biashara katika mambo ya duka la rejareja, lakini haitoshi kama huna mikakati ya kuweza kupambana na huo ushindani, inakuwa haisaidii. Kwa hiyo kutofahamu mikakati ya kupambana na ushindani wa biashara, hayo ni mapungufu. Kwa hiyo ni kosa hilo. 9 ni kutofahamu kiasi cha mtaji kinachohitajika kuanzisha biashara ya duka la rejareja. Ni vizuri kuwa kama ni mjasiriamali unataka kuanzisha biashara ya duka la rejareja, ni vizuri ufanye makisio ya mtaji ili uweze kuelewa ni kiasi gani cha mtaji kinahitajika, lakini pia itasaidia kufahamu sasa kama unatafuta mtaji, wapi utaenda kutafuta mtaji ambao umefanya makisio yake. Kwa hiyo haitoshi kufanya pia makisio ya mtaji peke yake bila kufahamu pia huo mtaji au hizo fedha utazipata wapi. Kwa hiyo haya mambo yote mawili yanakwenda kwa pamoja: kufanya makisio ya mtaji unaohitajika, lakini pia kuelewa wapi utapata fedha za mtaji. 10 ni kutotengeneza business plan ya biashara unaotaka kuanzisha ya duka la rejareja. Usianzishe biashara ya duka la rejareja kama hauna business plan, kwa sababu business plan ni ya muhimu sana, maana inakuwa kama ni mwongozo, ni dira inayokusaidia wakati uko kwenye pilikapilika za kuanzisha biashara ya duka la rejareja. Kwa hiyo ni muhimu utengeneze business plan. 11 ni kutokuwa na mfumo wa kuendesha biashara ya duka la rejareja. Usianzishe biashara ya duka la rejareja bila kuwa na mfumo mzuri wa kuendesha hiyo biashara. Madhumuni ya kuanzisha biashara ni kuuza bidhaa au kutoa huduma, na wakati huo unategemea utapata faida. Sasa ili kufikia hayo madhumuni, kwa mfano ya kupata faida, inabidi uweke mfumo mzuri ambao utasaidia kufanya biashara kwa ufanisi na kufikia hilo lengo la kupata faida. Kwa hiyo mfumo wa biashara ni muhimu sana wakati unaanzisha biashara ya duka la rejareja. 12 na mwisho ni kutofanya promotion ya biashara ya duka la rejareja. Usianzishe biashara ya duka kimya kimya kama vile unaogopa washindani wasikufahamu. Anzisha biashara uwe na kelele, ili watu wakujue upo. Kwa hiyo jaribu kujitangaza, jaribu kufanya promotion, hata ikifika ile siku ya kuanzisha biashara kila mtu awe anafahamu. Kwa hiyo ni muhimu sana, jitangaze, fanya promotion wakati unaanzisha biashara ya duka la rejareja. Tumefika mwisho wa video inayohusu makosa 12 ya kuepuka wakati unaanzisha biashara ya duka la rejareja. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.